Kanzu kama ni zake. Tupewe mimi na wewe zile. Na wewe pia unaona hivi. Sasa pale ndo utaona.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Ni furaha kubwa leo kutembelewa na shekhe letu Sheikh Izuddin akiwa amefuatana na ndugu zetu, mmojawapo ikiwa ni Dr. Ashraf ambaye yuko mbele yenu huyo hapa, pamoja na Al-Amin au Coach Al-Amin na Sheikh Muhammad ambaye ni maarufu yule ambaye kwamba yuwatuuzia kanzu kutoka Promote. Kwa hivyo tuko nao na wageni mbalimbali kina Saif, kina Rashid, masponsa wetu hawa. Kwa hivyo ni furaha kubwa, yani wageni kama hawa kutoka watokako kuacha shughuli zao na kuja kuzungumza na vijana. Hii ni yote ni kuonesha kuwa nyinyi vijana mna umuhimu katika jamii. Ndio maana yani ukatoka msafara kama huu, watu na heshima zao, wenye mambo yao wakaacha kuja kuzungumza na nyinyi. Bila kupoteza wakati, Sheikh Izuddin, uwanja ni wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Najua mmechoka, naona salamu pia mwaijibu kwa machofu, lakini inshallah machofu yenyewe ni machofu muhimu sana. Hili ni jambo la kufurahisha sana. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni furaha wallahi kuona vijana namna hii wameshughulishwa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mambo ambayo kwamba matano aliotuambia tuyapatilize, moja akatuambia shababaka kabla haramika, patiliza ubarobaro wako, yani ujana wako. Na ujana hupatilizwa kwa mambo ya ujana. Leo Dr. Ashraf akiyataka yenu tutamwambia ule mepiswa mapema. Sasa shati ukiwa kijana upatilize mambo ya ujana. Moja katika kitu ambacho kwamba twakikosea sisi katika malezi ni kwenda na nidhamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nidhamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia innamal hayatu dunya la'ibun wa lahun. La'ibun. Ona haya ndio, hizi ndio stages za mwanadamu. Innamal hayatu dunya la'ibun. Mwanzo miaka ya kwanza ya saba mtoto atakawe la'ibun, apate nafasi nzuri ya kucheza. Mtoto asipoteza ujanani huteza uzeeni. Kisha ndo akaelezea wazinatun watafakhurun, baadaye aje afike tena miaka 14, sasa apenda kuonekana fulana zake ni modo, hawezi tena kuvaa kanzu za nde ziuzwa ushibu, ataka kanzu ziuzwa kanzu au kanzu za promo. Mwenyezi Mungu ameyataja haya. Huwezi tena sasa zina sasa wapenda ukisimama kwenye kioo ujitazame, huwezi kutoka tu hivi hivi, nyele pangine mpaka uione moja umeivuta hivi, ndio stages. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuelezea ightanim, mambo matano yapatilize haya mambo matano. Moja alolisema ni ubarobaro, yani ujana wako upatilize kwa mambo ya ujana. Na wakati tulionao hunu ndio wakati mbaya sana, na hakuna kitu kibaya kama faragha, kutokuwa na kazi. Faragha si maana kwamba hufai kukaa peke yako. Waweza kuwa umekaa peke yako ukafanya kazi za watumia, lakini ukawa umeitumia ile nafasi ya kuwa wewe uko peke yako kwa kazi gani watakiwa uifanye. Kuna watu fanya mazoezi wao peke yao, utamwambia hufai kufanya mazoezi peke yako? La, yani faragha ni maana kwa kuwa uwe homeless au jobless au sijui practiceless au zitie wewe zile less less zote zitakao kuingia. Zile lesi ambazo kwamba hazifai ndo hazitakiwi. Ndugu zetu wakiongozwa na Abu Shuraim, Mwenyezi Mungu amjazi khairi, Mwenyezi Mungu ambarikie na atupe na wengine mfano wake yeye au zaidi yake yeye pia twataka. Na hapa napenda ndugu zangu muone tofauti ya watu wa dini na watu ambao kwamba mfumo wao si wa dini. Hakuna atakayekutakia mazuri zaidi ya mtu wa dini, kwa sababu yeye dini yamwambia ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnasi. Mtu apendekezao zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni yule ambaye atawapa manufaa wenzake zaidi. Hakuna atakayekutakia manufaa kama mtu wa dini, na kiwa mtu wa dini ajitakie manufaa hatakii wenzake, basi huyo bado hajaitambua dini. Na ndio leo mimi kwenye posti nimeweka nikasema, ukihisi uchungu mwilini mwako ni alama ya kuonesha wewe uko hai, lakini ukihisi uchungu kwa uliokuwa kwa wenzako ni alama kwamba wewe bado unao ubiniadamu. Ubiniadamu si kwa ukiguswa ai, Ubiniadamu ni kwa amegusika mwenzako ukasikia wewe uchungu. Ustadhi na mfano wake na wenzake wanaosimama na yeye alihisi uchungu wa vijana kwamba wapoteza wakati, wapotezwa fikra, wapotezwa kwa kila aina. Wajua hivi sasa vision watazama watoto. Wajua kuna wazee, niwaambie, niwaelezee, wazee ni historia ya yalopita. Kuna na watu wazima ni historia ya sasa. Kuna na vijana ni historia ya mbeleni. Na sasa hatutaki tena yalopita, past is past, au sio wenyewe kwambia yalopita yamepita. Na Waswahili kwambia yalopita si ndwele, tugange yajayo, hata si ya sasa. Sasa sisi watu wazima, sisi watu wazima ndio watu wa sasa. Nyinyi sasa, na kila mtu focus kwenu nyinyi, hafocus tena kwetu sisi, ayua yetu pia khalas tayari tena chombo kimeshatweka, bado sasa mawili makipande mwamba au kifike bandarini salama, yallah biha yallah biha yallah bihusnil khatima, lakini walengwa ni nyinyi. Sasa ndio hawa wakawaona kwamba ni muhimu waangalie ni chombo gani cha kuweza kuwakusanya, kuhifadhi wakati wenu, kuwakusanya, kuhifadhi afya yenu. Lakini tahadharini, isiwe haya ni sababu badala wewe ushatia mazoezi sasa ukirudi nyumbani ukataka kumtia mama makonde. Isiwe ni sababu ukirudi barabarani umuone mwendani wako huyu haji, ngoja muoneshe faida ya mazoezi yangu. La, hii ni yaitwa ni self defense. Wakati patahitajika utatumia, lakini sio ukipita ndiani sasa utakuonesha adhalati yako, oneshe six pack yako. Iko six pack au ni eight pack? Watakuonesha six pack yako, piga wazee vikumbo, piga huyu hivi, au mtu akikukosea kidogo uwe wewe sasa, vipi wewe bwana, tembea vizuri wewe, watakumuonesha ili akujibu tu umtwange. La, sidhani mwamuiwa kocha wenu. Mimi ni swahiba yangu sana, lakini sijajaliwa kuanzia niwane naye zaidi ya miaka 15 kusikia siku moja ametandikana na mtu. Sijaliwa hata siku moja. Haswa pale kazini alipokuwa akifanya, tulipoyuana ndo kulikuwa kuna challenge nyingi, aweza kuandika watu makonde kweli kweli, lakini ni self defense, na inshallah isihitajie akaitumia, maanake siku akiitumia nafikiri hata corona huchelewa kuua kuliko konde lake. Lakini mtukue mfano, ni kitu wajua, hakuna ubaya wa kujifundisha. Yule ambaye kwamba yeye hako hapa mazoezini, wewe lako wewe labda nkumwambia bwana, ya nini kupoteza wakati twenzetu, lakini sio utakumuonesha kwamba we kaa tu utakuwa sopsopu. Hayako haya. Hawa lengo lao ni kuwafanya nyinyi muwe physical na pia kujiepusha na maradhi mingi. Wajua mazoezi ni moja katika inayoinua immunity ya mtu. Mazoezi na kujiamini, mazoezi na kujiamini ni moja katika ambao kwamba yainua sana immunity. Kitu ambacho kwamba chamaliza immunity ni uoga. Kitu cha kwanza uoga. Hata kama una afya una kilo 150, ukiwa muoga immunity, au unasema urongo? Immunity, yani kujiamini. Na kitu kingine kujiweka physical, mwili wako siku zote. Angalia mimi hapa, wengi hapa wadogo zangu, nafikiri hapa katika hapa mkubwa wangu ni Dr. Ashraf peke yake, mimi 48 sasa, lakini angalia nini, Nimekulia na mpaka sasa tunafanya mazoezi hapa mingi. Ewe hasikumuona. Aha, 50 si haba. Anauonesha, angalia. Lakini angalia ni mimi. Kichwa cheupe. Huyu kichwa cheupe, mimi bado changu cheusi. Lakini hapa tukaambiwa tuvuke hapa, hakuna atakaye kufika kule mbele yangu. Kwa sababu bado niko physical. Na wakati six pack, mimi hata ni 5 nafikiri. Kwa sababu wakati wetu tulikuwa mazoezi, hatukuwatwa hivi hivi tu, mazoezi kila wakati. Wasia wangu wa mwisho ni wape kwamba tusiache.